Na mtazamaji wapo unaungana nasi kwa sasa, hujambo na karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa tunaangazia matukio makuu ya wiki. Leo katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, mgeni wetu mtazamaji, alipozaliwa mamake alimtelekeza kwa kuwa alimwona ana upungufu wa ngozi, yani wale ambao tunawatambua kama zeruzeru. Yeye sawa na wenzake mtazamaji, maisha yote ameishi kwa uoga. Anasema kwamba yeye ana uoga zaidi akiwa nchini Kenya ikilinganishwa na mataifa mengine ya nchi. Siku moja alikuwa akipita mitaani, wale waliokuwa pale wakamwambia ni aje pesa. Alisikia uchungu alipopiga ripoti kwa polisi, akaelezwa kwamba kwani amekufanyia nini. Haya ni kulingana na masimulizi aliyonipa mtazamaji. Anasema kwamba hadi sasa wanaishi kwa uoga, hawajui wafanye nini. Wenzake katika taifa la Tanzania walipoteza viungo hasa vipindi vya uchaguzi, na ndipo tunataka kuangazia swala hili tukiuliza, wewe binafsi unadhani, je, hapa Kenya tumeshughulikia ifaavyo maslahi ya watu walio na ulemavu wa ngozi, yani zeruzeru? Je, kwa maoni yako, je, unadhani kwamba tumeshughulikia ifaavyo kama taifa maslahi ya watu walio na ulemavu wa ngozi, yani zeruzeru? Tutakuwa tukiangazia swala hili katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, tukiwa tunapokea maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukiwa nao katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki muda usio mrefu, lakini kwanza tufungue taarifa hizi kwa kuangazia vidokezo. Wanafunzi watatu wafariki katika ajali ya barabarani katika kaunti ya Baringo na kusababisha majonzi makubwa.
These guys here have been bought by the government and they have been compromised, they have been given money to compromise the situation.
Mzozo waibuka baina ya makundi mawili yanayowaongoza wauguzi wanaogoma. Je, mwenye sauti ni nani?
Mnafikiri kitendawili ako na njia ataweza pitia kupanga serikali?
Na katika mirindimo, kiongozi wa NASA Raila Odinga ni gwiji wa burudani, huku Rais Uhuru Kenyatta akijigamba kuwa uchaguzi watashinda. Naam, karibu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Miresha Owiti. Tunaanza taarifa zetu za Dira ya Wiki kwa taarifa ya tanzia ambapo wanafunzi watatu walifariki leo katika ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Kaptimba, kaunti ya Baringo. Wanafunzi hao walikuwa katika basi la shule yao ajali hiyo ilipotokea. Majeruhi wamepelekwa katika vituo vya afya kwa matibabu. Lofty Matambo anaarifu.
Vimetapakaa viatu, mikoba na vifaa vinginevyo vilivyomilikiwa na wanafunzi kabla ya kisirani cha mkasa huu kuitatiza safari yao katika barabara ya Kabarnet Eldoret. Roho tatu changa zikaangamia. Wanafunzi hao wa shule ya sekondari ya AGC Lokichar walikuwa wakirejeshwa kwao Turkana kutoka shule ya sekondari ya Kabarnet kaunti ya Baringo walikoshiriki mashindano ya michezo mbalimbali yanayoendelea katika ukanda huu.
Wakati wa saa 12 ikielekea nusu hapo, tukiwa kwa nyumba tukijitayarisha, tukasikia watoto wana shout sana, tuka rush tukikimbia mbio, tukasema wacha tukuje tuangalie ni kama ni accident ama nini nimetendeka.
So far, confirmed dead are three students from Turkana County. Majeruhi wengine wanaendelea kutibiwa hospitali. Tunajaribu kuwasiliana na officials wale walikuwa mbele na hiyo gari ili hasa tujue ilikuwa ni wanafunzi wangapi,
Mshindo wa gari kugonga reli ya ukingo wa barabara na kubingiria mara kadhaa ulidhihirika. Athari za mgomo wa wauguzi unaoendelea zilitatiza juhudi za kuwaganga manusura katika hospitali ya Kabarnet. Ikawabidi wanafunzi wa chuo cha wanafunzi cha uuguzi KMTC wajitolee kuiokoa hali, huku wasimamizi wa shule wakiombwa kuzingatia idadi ya wanafunzi wanaoabiri mabasi ya shule.
hasa wale wageni na wanatumia hii njia kwa mara ya mwanzo, wawe waangalifu zaidi. Hata mkijiangalia mnaona hii barabara imekata cliff.
Ajali hii inatokea miezi michache tu baada ya maafisa wanne wa kikosi cha GSU kupoteza maisha yao mahali papa hapa katika ajali nyingine sawia.
Lofty Matambo, Dira ya Wiki.
Naam, kwa wote waliofiwa tunawapa pole na kwa majeruhi wote tunawatakia afueni ya haraka. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekashifu mgombea urais wa NASA Raila Odinga wakidai kuwa katika kampeni zake hutoa matamshi ambayo huenda yakasababisha chuki wakati huu ambapo Kenya inajiandaa kushiriki katika uchaguzi mkuu. Wamedai kuwa matamshi ya Raila wakati huu yanaweza kuitumbukiza Kenya katika vita. Kadhalika wamemsuta gavana wa Bomet Isaac Ruto wakidai kuwa anavuruga juhudi za maendeleo katika kaunti ya Bomet. Victor Ogale anaarifu.
Bomet hamjambo? Bomet chamgei.
Baada ya kaunti ya Kericho ilikuwa zamu ya kukita kambi kaunti ya Bomet, ambapo kuna ushindani mkubwa kutoka kwa chama cha Mashinani kinachoongozwa na gavana wa Bomet Isaac Ruto. Rais Uhuru aliwahutubia wananchi kwenye maeneo ya Sigor, Mogogsiek na Silibwet pamoja na Sotik, na alikashifu uongozi wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga, huku suala la ICC likichipuza.
Jana ndio huyu hapa Kajiado akisema mtu arudi kule alizaliwa. Jameni, mimi swali langu, huyu ni mtu ambaye anagojea kupiga kura kwa amani au ni mtu ambaye anagojea watu wavurugane na wapigane?
Huwezi kuwa kiongozi wa taifa kwa kumwaga damu baina ya Wakenya. Hatuwezi kukubalia. Chairman of NCIC, Francis Ole Kaparo, within 7 days, we want Raila Odinga to face charges of incitement.
Piga Bomet, nawaomba kama mama, tafadhali pigia Joyce Laboso.
Naibu wake William Ruto aidha alimkashifu Isaac Ruto kwa kuwa kizingiti cha maendeleo kaunti ya Bomet, huku ajenda yake kuu ikiwa kujitafutia umaarufu wa kisiasa, wakimpigia debe Joyce Laboso kwa ugavana wa Bomet.
Na ule mtu ya gumboot, bwana mkutano Takwisia, ati anasema anataka kuleta mtu ya kitendawili kona hii. Nyinyi mnataka kitendawili ianze ama mnataka kazi iendelee?
Kikosi cha Jubilee kikiongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta kimekamilisha ziara ya kusini mwa bonde la Ufa, huku mada kuu hii leo ikiwa kuhubiri ujumbe wa amani na uwiano nchini Kenya. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Bomet.
Mgombea urais wa muungano wa NASA Raila Odinga leo ameongoza kikosi chake katika mkutano wa siasa katika kaunti ya Tharaka Nithi na kusema kuwa NASA itashinda katika uchaguzi mkuu ujao. Raila amesema kuwa Jubilee imeshindwa kutekeleza ahadi ilizotoa wakati ilipochaguliwa na kuacha Wakenya wakikumbwa na gharama kubwa ya maisha.
Tuungane pamoja, tuungane pamoja ndio tutaweza. Lakini mimi naona eneo hii ile maendeleo ambayo yamefanyika kidogo ni yale tulifanya na Kibaki. Hata ile mabarabara tulijengwa eneo hii sisi tulipanga na Kibaki. Mimi nikiwa niko waziri wa barabara na ujenzi, pamoja na secretary yangu akawa bwana Engineer Mongera. Sio yale ambayo wengine wanasema ni ahadi, ahadi, ahadi peke yake, lakini ya kutenda hakuna. Sasa sisi tunasema ati Wakenya ni kitu kimoja. Kama kuna maumivu inakuwa na Wakenya wote. Uchumi ukiathirika, Wakenya wote wanaumia.
Wakati huo huo, chama cha Jubilee kimeitaka tume ya utangamano na uwiano ya kitaifa NCIC kumchunguza mgombea urais wa NASA Raila Odinga kutokana na matamshi yake wanayodai aliyasema hapo jana kuhusu ardhi ambayo wanasema ni ya uchochezi. Katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju amesema ikiwa Raila ataendelea kusema maneno kama hayo huenda kukazuka ghasia baina ya wananchi.
52 days to the national elections, we consider that former Prime Minister Odinga's use of irresponsible and inflammatory language will ignite tensions within local communities and can only be regarded As hate speech. There are many examples, but his comments on 15th of June 2017 are the most recent. The abundance of increasingly lurid and unfounded allegations circulated by members of the opposition mean it is absolutely imperative that any accusations of misconduct be supported by hard facts and evidence of such comments. Anyone seeking to incite such tension and violence must face the full force of the law. This must be demonstrated very publicly so that the entire country and indeed the outside world can see immediately that such behavior will not be condoned or tolerated in 21st century Kenya.
Mtazamaji, muda usio kwa mrefu tutarejea na taarifa zaidi yakiwemo makala uyapendayo ya Mirindimo. Na katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tunakushirikisha kwa kuuliza, je, kama taifa unadhani tumeshughulikia ifaavyo maslahi ya watu walio na ulemavu wa ngozi yani zeruzeru? Je, unadhani taifa limeshughulikia ifaavyo maslahi ya watu walio na ulemavu wa ngozi yani zeruzeru? Endelea kututumia kauli zako, tutazijadili muda usio kwa mrefu katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Usiende mbali.